Mtu ako freshi, pia mimi niko freshi, namshukuru Mungu kwa pale ametoa, pale ametufikisha siku ingine. Tuko hapa na wenye waliona hiyo video ya mwisho. Tulimanage, tulitoka huku, safari by the way ilikuwa fiti, tukatoka huku tukaenda mpaka Makueni Kitise, but vitu hazikuenda venye tulikuwa tunategemea. Reason, kumbe mama Grace yeye alikuja akafanya mambo zake, akakuja akatoroka, akaacha baba Grace hospitali. Kwanza baba Grace alisema alipelekwa hosi 2 months. Majirani ndio alikuja kumchangia. So after hapo tukitoka huku tulitoka naye. Grace alini request kama tunaweza kuja naye Nairobi. So mi sikuwa na otherwise, tukatoka na mzae tukakuja tukafika Nairobi. Jana tulimanage kwenda hosi, but kuna kitu mimi inanipea stress, sababu sijaifikiria kama mtu kama mzazi anaweza fanyia hivyo mtoto wake. Mtu mwenye amekuzaa akakulea, alafu unakuja unaanza kumtumia do, alafu anaamua kukufanyia kitu kama hiyo na familia yako. Mzae aliachwa hoi hai, madhe ameuza shamba, amebomoa nyumba. Msichana yeye alikuwa anafikiria bado nyumba iko. Ametuma pesa 3.5 M, sijui shamba iongezewe, instead shamba iongezewe, madhe kwanza aliuza shamba. Instead nyumba ijengwe, madhe akaharibu nyumba na akaenda. So acha tuongee na Grace sababu jana tulifika hosi, ndio msishangae. Mambo Grace, uko aje?
Sasa niko poa.
Tuko hapa.
Yeah.
So nataka uelezee watu, najua kuna wengine watauliza hii ni nini.
Oh, yeah, jana tulienda hospitali.
Unaweza angalia kamera.
Okay. Jana tulienda hospitali, tukapeleka mzae. He, ikakuwa tu maajabu cause alipigwa x-ray, akafanyiwa everything, kipimo yoyote na hakuna ugonjwa ilipatikana. So daktari wakasema maybe ni arthritis, tukapima lakini bado haikupatikana. So mzae hana ugonjwa yoyote lakini ni mgonjwa. That is.
Kuna kitu najua watu watajiuliza before tumlete hosi, story na kupigwa x-ray. Ni nini haswa yenye kilifanya tuende apigwe x-ray? Sababu kuna watu, I think kuna watu wenye wamefuatilia story na hawajui ni nini yenye ilifanya tukampeleka hosi.
Oh, mzae alikuwa wenye nilienda nyumbani kampata, akaniambia alikuwa mgonjwa pressure, hiyo time aliachwa na madhe hospitali. Alafu pia tukapata mkono yake ilikuwa ni kaa imeparalyze, sijui nini. That's why tulikuwa tunapiga x-ray tuone shida ilikuwa wapi. Yeah.
Aya, swali ingine, mtoto wako wapi? Sababu watu wanaweza anza kuuliza maswali yao.
Oh.
Kwani leo umeamua kwenda bila mtoto?
Okay, juu ya shughuli za hospitali kutoka Saturday nilitafuta mtu wa kuniangalia mtoi. Kwa sasa hii shughuli tuwezi shughulika na mtoto, tuwezi enda hospitali na mtoto, pia tuzunguke na pia tunafaa kuona daktari na mtoi. So kuna mtu nilipata wa kumwachia.
So umesikia, msianze kuja kuuliza maswali mingi. Alipata mtu mwenye anaweza achia mtoto. So na si ati tunakaa sana, some nini minutes anakimbia anaona mtoto. So kuna watu wengi wenye, kuna time mzae alikuwa anaongea Kikamba. Najua watu wengi hiyo Kikamba iliwapita. So mzae aliongea vitu mingi sana, na venye alikuwa anaongea hizo vitu, wacha hiyo mimi mwenyewe niwaambie, hakuwa na furaha. Reason, kitu ya kwanza hata hajui kama huyu msichana wake alikuwa anatuma do. Hiyo ni kitu mamake alikuwa amemficha. Kitu ya pili, madhe kumpeleka hosi kumwachanisha huko, na mzae bado alikuwa na biashara. Yaani mama Grace, vitu zenye hata sijui, hebu aelezee, sitaki kuingilia story na familia yako, hebu aelezee ni nini yenye tulipata nyumbani.
We, nyumbani tulipata hakuna kitu madhe alifanya. Tena kusidi bado akauza shamba ilikuwa, ile kidogo ilikuwa imebaki. So mambo ilikuwa stress stress juu kila kitu haikuwa inaenda venye inafana. Pia mzae hakuwa anajua kama anatumanga pesa, mzae hakuwa anajua vitu yoyote, lakini madhe aliuza shamba akakula hiyo pesa. Tujui hata mali yako. Okay, tuwezi sema amekula juu tujui mali yako, labda ameweka ameniwekea hata nipea. Alafu pia mzae akapata biashara yake yenye ilikuwa imebaki, madhe alimalizia na akaenda.
Lakini unajua hatuwezi sema ati hajakula, sababu kama ulikuwa unamtumia do na amekuja mpaka akauza shamba, akabomoa nyumba, na hizo ni place zenye aliye mwenyewe alikuwa anakuambia Project inaendelea nyumbani, sijui nini. Sasa unataka ama wewe unaona madhe bado hajakucheza?
Hiyo nafikiria labda anaweza kuwa amenisavia cause sijaiona akifanya kitu kama hiyo. Nilistuka. So siamini kama alikula. Juu okay. Nataka tu kusikia kutoka kwake, nikimuona aniambie haiko, nitajua haiko, lakini sasa sijui. Juu nilistuka juu si mama mwenye nimezoea na si mama mwenye alikuwa na hizo tabia, sijui zilitoka wapi na sijui alichange kwa sababu gani. So lazima ile siku tutampata tusikie hadi side yake venye atasema yeye mwenyewe.
Kuna kitu hapa kinanishangaza. Unasema hauamini kama anaweza fanya kitu kama hiyo.
Yeah.
Time yenye tulienda ukapata mzae nyumbani akiwa hali yenye alikuwa.
Ushaifanyiwa kitu na mtu.
Ulifeel aje?
Nilisikia vibaya sana juu pia mzae hajakuwa venye amekuwa, hata tulipata hata mwili anakaa ni kama mtu hakuwa na familia, ni kama mzee hajai kuwa na familia ya kumchunga. So nilikasirika sana pia. Nilijihurumia sana na pia yeye kumuona venye alikuwa na kusikia hiyo story nilimpea, hata yeye alishtuka. Na pia kuniambia alikuwa anashindwa ati kwani nilienda huko nikawasahau, iliniuma sana, iliniumiza roho. Juu kama mtoto hufai kusahau mzazi mwenye amekuwa hapo wakati umekuwa na shida na wakati umekuwa pamoja na wao. Nilikasirika sana. Haikunifurahisha, hakukuwa kitu ya kufurahisha. Ni venye tu uliniambia ta find a way tuone venye mambo itakuwa, at least nikasikia roho imerudi kidogo.
Unajua kwa hii nini yako for now kuna kitu yenye nimesoma na sitaki kuwekelea mamako niseme ni mtu mbaya. Sitaki kuwa na comment mbaya kuhusu mamako sababu mi kitu yenye najua watu vitu zenye tumekuwa tuki experience yenye watu wengi tumekuwa nayo ili unapata boyfriend ndiye anakula do. But hii ya to extend where of which hatu judge, sitaki kujudge, but kulingana na venye mambo iko, mamako kuuza shamba, hiyo ilikuwa kuuza shamba na kubomoa nyumba. Right now ashiki simu. Umekuwa ukimreach out unamwambia unataka kuongea na mzae, hajakuwa willing wewe uongee na mzae. So umekuwa tu kwa darkness, uko tu. But yeye time ya kutuma do ako na alafu anakuambia project inaendelea. Project tulikuwa tunafikiria tunafika kwa nyumba, nyumbani ushago tupate mansion moja mwenda. Sababu watu wanajua kwa wapi majuu. But mi kulingana na mimi sitaki kujudge mamako, of which ukweli itakuja kujulikana. Lakini napaswa kuwa na maswali mengi sana kuhusu mamako.
Ni kweli. Kuna maswali mingi juu hiyo siku nitampata, lazima nitamuuliza maswali. Anielezee, aniambie sababu gani alifanya hivyo juu sijui. Imagine wewe ukitarajia, uliacha home ikiwa hata kama haikuwa mzuri, ulikuwa unaenda kuitengeneza, alafu upate hata hakuna, ni iliisha. Alimaliza, si ati ilibaki. Cause at least venye ilikuwa hata nikienda kulikuwa na mahali tunaweza ita ushago. Sasa hii hata siwezi sema ni ushago juu hata hakuna hata nyumba ya kulala hata tukienda. Na mzae mliona ile situation ya anaishi huko. Si ati ni situation ya kufurahisha, hata majirani wanashangaa kwani hii familia inaweza kuwa ilisahau huyu msee huku ikamwacha. Si kitu rahisi Ngidi.
Si kubaya, lakini ukweli isemwe. Babako anaishi maisha yenye si ya mtu mwenye ako na mtoto mwenye alikuwa majuu. Hiyo na tuongee ukweli.
Ni kweli.
Maisha yenye mzae babako anaishi saa hii si maisha ya mtu mwenye alikuwa majuu.
Ukweli hata maisha anaishi, hata si ya mtu ako na familia, ako na watu wanamjali. Anakaa ni kama mtu hajaizaa, mtu hana watoto. Hiyo maisha anaishi saa hizi.
So watu wangu najua mnaweza kuwa mnajiuliza leo. Yesterday time yenye tulienda OC after kusemekana hakuna ugonjwa ilipatikana, alinirequest sababu nilimwambia tunaweza pigia daktari tuone kama kuna venye anaweza saidia. Hebu waambie daktari alikwambia aje.
Daktari aliniambia nikuje na x-ray, ndio hii mnaiona hapa, aiangalie, alafu pia tukuje na mzee.
Na by the way, na si ati tuna advertise, tulikuwa OC inaitwa Sion. Hii ndio OC yenye tulikuwa na msi nini director karibia.
Ilikuwa jana, leo ni date 19, ilikuwa jana.
Date 18.
Jana ilikuwa 18, leo ni 19. Nimesema hivyo ama kuna pahali nimechanganya?
Yeah, jana ilikuwa 18, leo ni 19.
So nishikie hapa. Watu wanaweza kuwa director karibia hapa. Kuna hii scan inapaswa kushikwa aje ang'oa. Hii ni scan yenye tulipiga. So mkono yake ilisemekana kuna places zenye zimeachana.
Nimeachana.
Alafu ripoti ya OC.
Niko kwa
Ripoti ya OC ndio hii. Msije mkasema ni kama hatukupeleka mzae OC. So daktari alisema tupatane na akaambia dada yetu hapa akuje na hiyo scan, akuje iangalie na tukuje na mzae.
pia tukuje na mzae.
Mzae hatutaki kumsimamisha hapa. Kuna pahali tu mzae hapo ametulia tukingojea daktari. So daktari alikuwa ametuambia in the next, tulikuwa tupatane hapa saa 7. Amebaki dakika 5 hivi. Tunaomba atakuwa hapa. Alafu kila kitu itakuwa fresh. Lakini mamako sina la kusema. Tunaweza mtetea, lakini kuna place zenye mi binafsi kuwa nafikiri, siwezi fikiria kitu kama hiyo, kama inaweza mamako ndiye anaweza kuwa anakukula do instead ya boyfriend. Tayari ulifika Kenya uko na makesi na boyfriend yako anasema nini? But leo tutajua ukweli wa mambo. Tutajua mamako pahali yako, sababu maadhe simu mteja. So huwezi sema ati utamtrack, but sababu daktari leo anakuja atatuambia kila kitu. Wapo uko tayari kuuliza maswali?
Yeah.
Hiyo maswali yote nataka tukifika, daktari akifika umuulize, ndio akusaidie. Akuambie iko hivi na hivi na hivi. Mamako kama kuna pahali alikupiga chenga, tusifike daktari asifike tena ukose kitu ya kumuuliza.
Haya, niko na maswali.
Make sure umemuuliza kila kitu, ndio tujue ukweli pahali huko. So, kama madhe amekuwa akikulia msichana wake do, tujue venye itakuwa. So acha tupee daktari hizo dakika karibu zimebaki kaa 4 hivi, alafu tuone venye mambo itakuwa. I think daktari mtu wa kukeep time, ata keep time, yeye ndiye alikuwa ametuambia tukuje hizi side. So wacha tumpee time yake, tusimuharakishe, wacha afike tuongee na yeye.